Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV. Nikukaribishe tena katika chaneli yako bora kabisa, na leo tunazungumzia masuala mazima ambayo tunaelekea katika jambo adhimu usiku ambao tutaambiwa na mgeni wetu hapa, usiku wa nini, lakini tukumbuke tu ni jambo la tarehe 30 mwezi huu wa kwanza Januari 2025 ambako sisi tunaenda kuzindua burudani pale Bagamoyo kwa ndugu yetu almaarufu Ramadhani Mgunya pale Bagamoyo. Kila mkazi wa Bagamoyo ukimtajia hilo jina basi anafahamu nini kinaenda kufanyika. Ni burudani tu ambayo inaenda kufanyika, lakini pia tukumbuke burudani hii ni ndani ya Bashrafu, itawakusanyisha watu wale maarufu. Hii tunaiweka pending kwa sababu wanasema ni secret issue, niseme ni siri. Sasa siri tutaambiwa hapo hapo. Tupeleke maambukizi ambayo yaliokuwa bora kwa kumsalimia mgeni wetu, after hapo tuendelee na mengine. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shafii Omari. Natokea makazi ya Bagamoyo au Bwagamoyo. Jambo litafanyika siku ya tarehe 30 kuamkia 31. Itafanyika hapo chini Bagamoyo Kilomo kwa Muhammad Ramadhani Mgunya.
Mgunya.
Itakuwa ni siku ya furaha na surprise mbalimbali ambazo zitakuwepo katika siku hiyo. Kitu kikubwa, jambo litakuwa ni la ndoa, lakini kuna mahususi au vitu hazimu siku hiyo, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Kuna baadhi ya madrasa zitakuwepo pale, tapata burudani mbalimbali na watu wakubwa na ni maarufu pia. Wakiwepo Madrasa Ruhuda, wakiungana na kiwepo na timu Bembe, alikadhalika na watu wengine inshallah.
Sawa, umezungumzia hapo watu wakubwa pia akiwepo Maalim Bembe. Bembe amefahamika kwa burudani ya Bashirafu. Labda tutegemee nini sasa kutoka kwake na nini, kwa nini mlichagua Bembe? Kwa nini msichague mtu mwingine mpaka mkamchagua Bembe? Kwa nini msimchague Keinaksi au Hafiz Ngozi? Kwa nini ikawa Bembe?
Yes. Tumechagua Bembe kwa sababu Bembe sisi ni mpinzani wetu mkubwa na sio mara ya kwanza wala mara ya pili kukutana. Kama tutakutana nafikiri ni amu ya tatu. Kwa hiyo kuna watu walisema Ruhuda ipo juu na kuna watu walisema Bembe yuko juu. Kwa hiyo nina imani lengo la kuchaguliwa huyo ni kutimiza ile ahadi au kuvunja mdomo wa mashabiki.
Kuvunja ahadi na kuvunja
mdomo wa mashabiki.
Sawa, labda tutegemee nini sasa kutoka kwa Ruhuda sasa, ikiwa ni wapinzani ambao unasema kwamba Bembe si mpinzani wetu kuelekea hili jambo?
Tunategemea au mashabiki wategemea mambo makubwa kutoka kwa Ruhuda kwa sababu na amejiandaa na amejipanga. Na nafikiri Bembe asije kila slice au asende kila slice, pia ajipange kwa sababu Ruhuda wako makini. Na katika mara mbili nzima zilizokutana imefanyika mambo makubwa. Kwa hiyo Bembe ajipange.
Sawa, itakuwa ni burudani tu ya Bashrafu au tuseme zile kasida ndefu pia zitakuwepo?
Ndefu Bembe ana. Ndefu Bembe ana. Na ndo maana ana alipo yeye na sisi ndo tunapopataka humo humo. Sisi tunapita anapopataka yeye. Lakini tukisema ndefu kwa Bembe kama tutamuonea.
Sawa sawa. Labda kwa upande wa dufu sasa hivi kule Bagamoyo ambako tunaita Bwagamoyo, labda ikoje kwa hali ya dufu kwa sasa?
Hali ya dufu kuna upinzani mkubwa. Upinzani upo na watu wapo. Yani ukizungumzia mambo ya madufu, Bagamoyo huwezi kuikosa kuitaja. Ipo juu. Haswa au Ruhuda ninakwambia hapa. Ni wako vizuri sana, zaidi ya sana.
Sawa, kitu gani ambacho kikubwa kwamba mnakipigia marufuku? Kwa sababu tumeona Dar es Salaam hapa kuna yale kaswida zetu tunasema zisiokuwa za dini au wanatumia vibati, wengine wanatumia hadi mavuvuzela. Labda kwa upande wenu watu wa Bagamoyo kule, vipi mmeweza kujizuia na hivi vitu?
Ni sawa. Swala la vibati Bagamoyo lipo. Swala la vibati Bagamoyo lipo. Hususa pia mpaka baadhi ya madrasa pia wanatumia mpaka vinanda Bagamoyo. Kwa hiyo Kitu ambacho kwa sisi kule yani tunakiepuka au tukihitaji ni ugomvi tu. Lakini vitu vingine safi.
Sawa, tunaona BAKWATA pia wamekuwa wanalizuia ili swala la vibati ambavyo vinapigwa kama sahani, lakini pia na mambo haya ya vuvuzela. Kwa upande wa Bagamoyo, nyinyi pia mkiwa wanafunzi, lakini pia ruhuda ambao niseme madrasa, sasa kigezo chenu tunasema au kigezo cha dini ya Kiislamu, labda kwa upande huu pia nyinyi mna nini ambacho cha kuzungumzia swala hili?
Katika swala hilo naweza nikasema wako sahihi, lakini vile vile naweza nikasema pia wako sahihi kwa sababu baada ya chekele kwa sisi watu wa Twali, sasa baada ya chekele ndo tunatumia ile sinia. Na ndio maana unakuta sinia kwenye sherehe inakuta ni kitu kimoja ambacho kinachochangamsha tofauti na chekele, na ndio maana ziarani hatuwezi kutumia sinia kutokana na zile kasida zinazoimbwa pale.
Yeah.
Kwa hiyo unapomswalia Mtume na unapowepo kwenye sherehe ni vitu viwili tofauti.
Utofauti wa kwenye sherehe na kwenye mtume, kwani nafikiri kwenye harusi au mauridi, nikimaanisha kwamba mtoto kutoka nje pale, si kuna milango lakini ya mtume?
Yes. Ndio maana baada ya milango ndo watu wanapiga dufu, si ndio? Na maana kikubwa kinachofanyika pale au lengo la ile shughuli ni ile milango.
Sawa sawa,
Lakini ikishaisha milango, ndio maana unakuta viongozi wengi ikishaisha milango wao ile sehemu wanatoka ili muendelee na burudani zenu.
wanatoka. Sawa, kigezo cha BAKWATA kusema kwamba vibati au visahani visiwepo ni kutokana na vile ambavyo vinapigwa, pia kuchonganisha wadada na makaka, au unakuta wamama au makaka au madada hao wanakuwa wanaingia kati na kukatika, niseme ni viuno, wanakatika na kutoka katika maadili haya. Sasa ndio maana wao wakaweka muhula huu kwamba visiwepo vibati. Sasa kwa upande wa Bagamoyo kwa nafasi hii, vipi wapo ambao wanafanya hivi? Ikiwa nyinyi sasa mnasema kwamba ile ni burudani ambayo inachangamsha ile shughuli, vipi kwa nafasi hii hatuoni kama wanatoka katika dini?
Katika watu wa BAKWATA, yani
Kwa upande wa watu wa madufu
au upande wa watu wa madufu kulifanya hilo swala. Wapo wanafuatilia hayo mambo, lakini naweza nikasema ingelikuwa vizuri zaidi wangekuwa wanapita wanatangaza, ili mradi kila muhusika yani alisikie lile jambo.
Alisikia. Sawa sawa.
Shanielewa, eh? Wanakuwa na mkutano maalum kwa ajili ya kuzungumzia mambo hayo. Lakini unapokuwa unaongea tu mtandaoni bila kufuatilia kiundani swala hilo, utakuta wewe leo unakataza, kesho watu wanafanya.
Kesho anafanya nini sasa kifanyike?
Mimi naona nafikiri kitu kikubwa ni wao tu, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kama Bagamoyo sehemu fulani watangaze tuna mkutano, aiza mfano Top Top kwa kule Bagamoyo, au viwanja vya Nyanjema au viwanja vya Majengo. Umeona? Watu watapokutana, mhusika mkuu au shehe mkuu atapozungumza swala hilo, basi watahitajika tu, baada ya siku wataita mashehe na wataweka sawa hilo swala.
Sawa, zipi changamoto ambazo mnakutana nazo watu wa madrasa kwa Bagamoyo? Kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam tumezungumza sana na watu ambao wanaona changamoto ya madufu ya hapa Dar es Salaam. Labda kwa Bagamoyo, changamoto gani ambayo mnakutana nazo sana mkienda shughulini, nyinyi kama watu wa madrasa mnapokwenda katika madrasa nyingine, mnapoalikwa?
Nazungumzia kwenye sherehe za mchana ya usiku.
Ya maulidi usiku sasa hapa?
Changamoto zipo, lakini changamoto zilizokuwepo naweza nikasema ni kubwa au sio kubwa. Kwa sababu changamoto unaweza ukaalikwa sehemu, unaweza ukaenda pale usipige, au unaweza ukaenda pale ukaanza kasuda yako, unataka uimbe kasuda yako ianze mwanzo mpaka mwisho, lakini ukakatisha ukaambiwa muda.
Mpaka mwisho.
Ni vitu kama hivyo nafikiri.
Nishatokea kaswida mmefika kabla hamjamaliza ikastopishwa?
Sio mara moja, nafikiri pia sio mara mbili. Shatokea mara kadhaa.
Imekuwa ni zaidi sasa.
Na hilo linatokana na unakuta muda mwingine kwamba wenye shughuli, yani wenye waandaji wa ile shughuli yao, inakuta kwamba kutokana na mashehe wanakuwa wengi kwenye kutoa hutuba, umeona, kwa unakuta inachelewa kuanza ile shughuli.
Ukiangalia pale una madrasa ziko 8, zipo 10, shughuli unakuja kuianza saa 7. Kinachokuja kutokea kitu gani hapo?
Labda kwa upande wako kaka, labda nikuulize hili swali, na mara nyingi sana nikiwa napenda kuuliza watu kuhusiana na upigaji. Tunakuwa pale zaidi ya madrasa 8. Tukipiga huu mchezo wa kupiga wewe alafu unaondoka, unapiga unaondoka. Hii tunaiweka taswira gani madrasa ambayo iliyokuwepo kabla yako wewe? Bimaana kwamba mimi napiga alafu naondoka. Mimi si mkubwa bwana, nimefika saa 3, nimefika saa 6, nimepiga nikaondoka, nikamwacha huyu mwingine hapa.
Ndio.
Je, lengo letu ni hili kwamba ukipiga uondoke, au lengo letu wote tuone kile ambacho mwenzetu anafanya?
Lengo kuu nafikiri kwa mimi binafsi ni vizuri ukapiga ukamsubiri na mwenzio pia apige ili ujue kapiga nini au kasida yake inazungumzia kitu gani.
Sawa sawa.
Lakini kiupande huo baadhi ya madrasa zinakosea. Na siwezi nikasema baadhi ya madrasa, naweza nikasema karibia zote. Si Bagamoyo, si wapi, si wapi, yani sehemu zote naweza nikasema iko hivyo.
Si Dar es Salaam, sawa sawa.
Wana kitu ile kupiga akafumua akaondoka.
Alafu anaondoka.
Lakini lengo kuu kumsikiliza mwenzio na ikiwezekana mpaka dua. Tapoisha jambo pale
Sasa wakubwa wanaweza akaona mpaka saa 12 mimi nikae hapa.
mpaka saa 12 haiwezi kufika. Mimi nafikiri baada tu azana ikishaziniwa, nafikiri jambo linatakiwa liwe limeisha.
Limeisha.
Au kama jambo likuisha watu wanaendelea sawa, ila na imani pale kutakuwa kweupe sana. Tofauti na vile itavyokuwa.
Sawa, tuzungumzie hapa sasa, turudi kwenye jambo letu la tarehe 30. Tarehe 30 umeniambia kuna surprise nyingi sana kubwa sana zipo.
Yes.
Labda sasa jambo hili mkiwa nyinyi pia ndo kama wenyeji ambao mnampokea Bembe, nafikiri eh?
Ndio.
Sasa wito wako kwa mashabiki, wadau mbalimbali wa dufu kuanzia Tanzania bara, visiwani pamoja na kule Bagamoyo, nini ambacho unaweza kutuambia? Surprise nyingi na vitu vikubwa vinaenda kufanyika.
Surprise nategemea kwa sababu kwanza Ruhuda amejipanga. Kwanza nafikiri pia kuna waimbishaji 10 kidogo.
Waimbishaji? Sasa tutaimba au itakuwaje sasa?
10 kidogo. Na ndio maana nasemaje? Wamejipanga. Wamejipanga kwa sababu Bembe ni mkongwe. Bembe ni mkongwe. Ukizungumzia Bembe na Ruhuda, Bembe ni mkongwe. Chanielewe? Kwa hiyo kinachohitajika kwa Ruhuda kujiami kuwa na watu wa kazi, tofauti na vile anavyofikiria Bembe au anavyofikiria mtu mwingine. Ndio maana nasema siku hiyo utakuwa kuna surprise kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wadau, mashabiki wa burudani hizo wanakaribishwa kufika.
Uwanja utakuwa
Uwanja utakuwa Kilomo Chaga kwa Mgunya.
mapema mno.
Yani ukisema kwa Mgunya, yani nafikiri Bagamoyo nzima naweza wanapajua.
Wanapajua.
Na uwanja unaruhusu inshallah. Uwanja unaruhusu.
Kuna siri ambayo kila siku naifikiria ili jambo linavyokuwa litavyokuwa. Bembe tumemzoea katika Bashrafu, na kama mwanzo ulisema hana ndefu, na Ruhuda nao ndio watu wake. Hapa kati burudani aina gani tunaenda kuipata?
Burudani nafikiri sio burudani ndogo. Burudani kubwa. Kama itatokea yeye atakuwa na ndefu, sisi tutaishi naye.
Ikitokea
Ana ndefu, tutaishi naye.
Isipotokea
Asipotokea tutakabiliana
hizi hizi Bashrafu.
Bashrafu unapojulikana huko.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, ambavyo hivi tumezungumza na ndugu yangu hapa bana, anakuambia tarehe 30 mnamo Januari hii pale Bagamoyo ambako kaswida niseme burudani ya Bashrafu inaenda kufanyika pale. Mimi naweza nikaita usiku wa Kaswida Night. Je, kwa upande wetu tumeweka kaswida usiku wa nini?
Mimi naweza nikasema usiku wa furaha kwetu.
Usiku wa furaha kwetu.
Ni usiku wa furaha kwetu.
Usiku wa furaha kwetu. Usiku wa furaha kwetu kwa watu wote.
Kwa watu wote. Kwa watu wote, kwa sababu naweza nikasema siku tutakuwa tuna furaha kubwa sana kutokana na kile kitu ambacho kilichoandaliwa pale.
Sawa sawa.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, nikwambie tu tarehe 30 Januari 2025 usiku wa furaha pale Bagamoyo tunakutana kuanzia majira ya saa 2 tu, ila mimi nikwambie tu saa 1 kasoro uwe pale, kwa sababu mambo mengi yanaenda kufanyika, na sisi kama Swiratu Online TV tutakuwepo pale, timu mzima ya Swiratu Online TV akiwemo mimi mwenyewe Ramadhani, Director Vasha, lakini pia akiwemo na Muhammad Kibanda Kibabu Diwani, lakini pia na watu mbalimbali ambao wanaosimamia Swiratu Online TV tutakuwepo pale, full interview, kila kitu utakiona pale kupitia channel yako bora kabisa. Lakini la zaidi nikwambie tu kule wanaenda kukutana mafundi mabingwa wa Bashirafu, Ruhuda huku Bembe. Nani sasa atakuwa upande wa watu ambao watu wote watatamayuri? Mimi ni mpenzi tu wa burudani, tutakuwa sambamba na wenzangu kwa ajili ya kutingisha vichwa na kufurahi kwa sababu atasalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikwambie asante, endelea kuwa na sisi, subscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV. Asante.